Na mtazamaji, katika makala iliyopita ulishuhudia wavuvi wakimaliza hekaheka za baharini na kurejea mwaloni, yani pwani. Soko la mavuno yao litakuwaje huko? Ungana na Florence Mavindi ambaye anaangazia hali ya soko la samaki la Kunduchi jijini Dar es Salaam.
Samaki wakihifadhiwa kwenye vitenga maalum.
Shughuli iliyobaki ni kuelekea sokoni ama waweza kuita malkiti. Hali ikoje huko?
Upande wa pili gari lipo tayari. Baadhi ya samaki wanasafirishwa hadi soko la kimataifa la samaki Feri Magogoni, na hapa inategemea hali ya biashara ilivyo.
Kama msimu miwili iliyopita watu waliteseka sana hapa, walikuwa hawapatikani, wadudu walikuwa wanapatikana kwa tabu sana, lakini msimu huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu amefungua, wanapatikana, ila shida sasa soko linakuwa hakuna. Kiutaratibu kabisa wanaandikiwa vibali kisheria kama kijiji kinavyotaka, wanapelekwa feri, lakini unaweza ukaenda huko feri pia na kwenyewe kwenda kukutana na hali ndio hivyo ngumu, lakini unafanya inabidi uuze tu hivyo hivyo.
Samaki wanaosalia ndio huuzwa katika soko hili.
Samaki huo ndo tumetoka mkondoni. Hali ya soko ndo kama hivyo unavyoiona, wateja wanakuja taratibu taratibu.
Sura za wafanyabiashara zinaongea zaidi. Kuna wenye kujongea karibu na gari na adoado wanarudi pembeni mikono mitupu, huku wakiwa wamefura na wala hawataki hata niwasogelee.
Yaani watu wanahangaika.
Kwa wengine nafsi na nyuso zao ni tabasamu tupu.
Bongo kama Amerika sasa hivi.
Hali ya soko ndo kama unavyoiona hii.
Kwa Bi Masumba mzee anaona hali ya biashara kwake si rafiki leo.
Samaki wapo lakini pesa hamna, samaki wanavuliwa lakini hela hamna. Tunaona singekuwa soko zuri saizi ingekuwa pamejaa watu wagombania hapa. Ila sasa hivi tunashangaa samaki watu wanaangalia kama kioo hapa.
Saidi Ali, muuza samaki maarufu katika eneo la Tegeta, kwake ni tofauti kidogo.
Kipindi cha mwezi mkali tunanunua samaki kwa bei ya juu. Kipindi cha kiza kidogo, alhamdulillah. Kwa sasa hivi bei iko vizuri.
Biashara ya samaki imekuwa na mnyororo mrefu mno, na kwa kipindi hiki wapo wanaodiriki kusema mvuvi anagongwa.
Kuna samaki dagaa wanatoka Ununio, dagaa wanatoka Mbweni wanakuja kuuzwa hapa. Kwa hiyo mpaka bei inakuwa ni ndogo. Ushaona, kwa watu wanateseka kwa staili hiyo. Sasa hivi anateseka ni mvuvi, sio mchuuzi.
Nikiingia katikati ya soko nashuhudia wake kwa waume wakichachalika, ikinikumbusha methali ya mkaa bure si sawa na mtembea bure.
30,000 anasema na mbili. Sini pesa hii hapa.
Mfuko wako tu ndio unaamua unanunua aina gani ya samaki.
Kuna matajiri wadogo wadogo na kuna matajiri wakubwa wakubwa ambao mahotelini, na kuna wengine kama waraji wadogo wadogo wanakuja hapa wanahitaji samaki kilo kama kilo 10, 15, wana na wasaidia.
Mwenyekiti wa soko la Kunduchi Pwani, Zedi bin Zedi, anasema kwa halmashauri ya Kinondoni hili ndio soko kinara kwa bidhaa za mazao ya samaki ukilinganisha na masoko ya Msasani, Ununio, Mbweni na Kawe. Hata mapato yake ni makubwa kutegemea kipindi cha kusi na kaskazi.
Mwezi wa 9 soko la samaki la Kunduchi Pwani limekusanya milioni 13,382,000. Utaona mapato haya ni makubwa sana. Kuna kipindi soko hili juu ya ukubwa wake kwa mwezi unaweza kukusanya milioni 4 mpaka milioni 3.5 kutokana na ugumu wa mazao ya samaki na wakati wenyewe.
Kwa mujibu wa takwimu za uvuvi za mwaka 2019 zilizochapishwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi imekuwa ikitoa ajira kwa watu wengi na jiji la Dar es Salaam likiandikisha wavuvi 8792. Lakini licha ya Tanzania kuwa na rasilimali nyingi zinazoruhusu uvuvi, bado mchango wa sekta hii katika pato la taifa unatajwa kuwa ni kiduchu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi.